Mtazamaji wa Laxy TV, karibu sana, na kama ilivyo kawaida yetu Laxy TV ni kukusogezea na kukuletea habari za michezo ambazo zinakuwa zikitufikia kila iitwapo leo. Nipo daraja la Ubungo hapa, na kubwa zaidi ni kwenda kuongea na shabiki kindakindaki kabisa wa Young African. Anakuambia yeye sio shabiki tu, bali ni mwanachama kabisa wa Yanga. Ataenda kuzungumza nini? Yote haya utayapata kupitia Laxy TV. Nikusihi tu uendelee kutazama Laxy TV kwa habari mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Marasa Sylvester, lakini nyuma ya kamera yupo Inos Town. Habari yako?
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Habari yangu nzuri.
Vyema kabisa. Watu wengi sana waga wanakuita kigelegele wa Yanga, lakini leo kupitia Laxy TV ningependa kufahamu unaitwa nani kabisa, majina ambayo unatumia ukiwa hata nyumbani.
Yangu majina, jina la ukoo, jina nilopewa na wazazi wangu kabisa ni Nyambese Mwita Wambura, na jina la dini Anuari Mwita Wambura alimaarufu Kigelegele Yanga, jina nilolipata kutokana na staili yangu ya ushereheshaji, uhamasishanaji, uchangamshaji, uburudishaji, uelimishaji wa klabu yetu ya Young Africans, kuhakikisha mashabiki wa Yanga tunapata nguvu au tunakuwa na morali pasina kujali tunapita katika mazingira magumu au mazuri. Kwa mfano kipindi hicho tulikuwa katika hali mbaya, ndipo nilipokuja na kauli ya hakuna aliandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe, hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, wacha ituue. Hii nilitumia kipindi kile tunapita katika kipindi kigumu kuwaonyesha mashabiki wa Yanga na wanachama wapenzi wa Young Africans kwamba hata ukifungwa bado timu itabaki kuwa yako. Cha muhimu ni kuangalia kwamba ni kipi kinakukosesha furaha, kuongeza juhudi ili kuja kupata furaha.
Ulitegemea jina la Kigelegele lingekuwa kubwa kiasi hiki kama sasa hivi?
Hapana, mimi sikutarajia na wala si, yani unajua Mungu, niseme tu ni Mungu mwenyewe, maana sikutarajia wala sikuwahi kuwaza kwamba mimi siku moja ipo mimi nitaitwa jina la Kigelegele. Sikuwahi kuwaza hiyo kitu, ila ni mahaba yangu, mapenzi yangu ya timu yangu, kuipenda kutoka ndani ya moyo ndio yaliyopelekea leo hii mimi kujulikana kama Kigelegele.
Ulilipokeaje sasa hili jina siku ya kwanza unapewa?
Mimi mara ya kwanza najua, kumbuka ilikuwa ni 2016, 17 kuelekea 19 huko. Yanga tulikwenda kucheza Ushelisheli huko, Kiingereza wanapaitaga sijui Seychelles. Ushelisheli huko.
Wapi?
Si ndio Ushelisheli, yani Seychelles kwa Kiingereza wanapaitaga wenyewe Seychelles. Ilikuwa hatua ya makundi kwenye shirikisho. Ndio tukawa tumeenda robo finali, baadaye tukatolewa, tukapata kama milioni 600 hivi. Tulipopata ile milioni 600, wachezaji wakiwa ni kina Ninja, kina nani hivyo basi. Kati tumepata ile pesa, walivyorudi kutoka Ushelisheli. Simba sasa wakawa wanatuzomea, mtusha, kila ukiendaga ufiki popote, tusema ndio mwisho, pepe makelele kibao. Sasa kuna wale mashabiki ambao unakuta ni wa kukata tamaa. Wakawa wengi wanakaa kinyonge, wanakaa hivi. Sasa mimi nikasema vipi, kwani hata kama tumefungwa namna gani? Kipindi hicho mimi nilikuwa naishi Kawe pale. Sasa nikasema ngoja nijitokeze sasa, ndio kwa first of all sasa ndio nikatoka nikachukua mfuko wa Lambo, kipindi hicho ilikuwa haijafungiwa, wa njano wana mavuvuzela mawili yale ya Kichina yale, nikawa nimeweka mdomoni napuliza pu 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 pu, natembea kama namwaga hela zile milioni 600 zile. Sasa wakati nawaonyesha, nikaanzia pale Kawe, nikaenda Makumbusho, Kawe Mikocheni, nani hapa Moroko nikapita Makumbusho kurudi Mwenge, Mwenge Lugalo kupita kuja Kawe tena. Nilivyo zunguka ule mzunguko nikaa kwa miguu napita na shangilia nini, watu sasa wa Simba wanacheka, wa Yanga wanasema oye oye, tumepata pesa hivyo. Mfika Kawe naambiwa tumekuona kwenye ukurasa wa IFM Tanzania. Sasa mimi ndio mara ya kwanza Na maana pale, na maana kule wakati napita kuna watu walikuwa na rekodi. Basi kuanzia hapo ndio ikawa hivyo hivyo, mara ikawa Yanga nitakiwa iende kucheza Kenya na kwenye mashindano ya SportPesa Cup, SportPesa Cup. Sasa ndivyo walivyokuwa kuna nafasi ambazo zilitolewa za mashabiki ambao walikuwa nitakuwa waende Kenya. Sasa katika mashabiki wale vilabu hivi vyote viwili, Yanga na wenzetu wale wa pembeni. Sasa sisi ilikuwa ni mashabiki 25 na wa Simba nao 25. Ila sasa wakaona uongozi ukaona kwamba ukitangaza kwamba wanatakiwa mashabiki hasa pale Jangwani watajaa watu wangapi? Watajaa watu wengi. Kwa hiyo ikabidi watu, kuna vitengo ambavyo walikuwa wanatafuta watu wala ni mashabiki kweli, anajua huyu ni shabiki kweli. Kipindi hicho mimi hata nilikuwa nikienda uwanjani naenda tu naangalia naondoka narudi. Sasa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Kili Christopher, huyo Kili yuko pale Kawe, ndo ameniambia bwana kuna nafasi hivi na hivi mashabiki nitakuwa waende Kenya. Kwa hiyo katika miongoni wale wanaotafutwa sisi wale ambao wameandaa, kuna jamaa mmoja anaitwa Hazi wa SportPesa ndo akawa alikuwa anafahamiana na Kili. Kili ndo akaniambia kwamba bwana sisi hapa, akamwambia yule sasa yule jamaa kwamba hapa Kawe bwana sisi tuna jamaa mmoja huyo hatari. Sasa mimi sikuwa kwenye shughuli za mitumba, na ukiwa kwenye shughuli ya mtumba show show kazi kazi.
Wapi huko ulikuwa unafanyia?
Minada ya Kawe, Bagamoyo, ambao Kawe sasa hivi imehamishiwa Biafra, nani huko Goba. Hiyo tulikuwa tunazunguka minadani na nyuki hapo alikuwa bado hajafungiwa kipindi hicho. Ni shosho nikisimama juu ya meza ni hatari. Yaani nimezungukwa pale, napiga dela nimelivaa, ninapiga pale naimba. Sasa mimi nikianza kuimba kwangu nakuwa naunganisha tu nyimbo za wasanii tofauti tofauti wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Basi pale yani huku ninaimba, ninacheza na ni kwa sauti ya juu. Na ndio maana kuna wengine wakionaga ninapopiga kigelegele wanasema, "Eh, huyu jamani sana anaumia." Sio kumbe, yani kumbe mimi nafanya vile mimi napata burudani, nina enjoy, napata raha. Basi zile raha zile nakuta navutia wateja hivi muda wote hivi, mabosi walikuwa wananigombania.
Kwani Kigelegele ni kutoka mkoa gani wewe?
Sasa Nyambese Mwita ni Mwita ushaambiwa Mwita Wambra. Nyambe so Mwita Wambra kekonga matiko nyansa kibirangusho mansha mahontire nyo ankenye bukyo maromo isago kinyeru wa Mungu. Yani na ivoyo musoma wegero. Ano musoma hano Nyamongo ya Kiabakari. Ikiabakari hayo nikaya kumenya nikaenda kuishi hapa nani Wegero. Wegero ambayo imepakana na Kongoto. Kongoto nikatoka Kongoto nikaenda Tarime Kewe Mamba ya Kewe Mamba hano twanyo twaikai hara tokarwa Kewe Mamba ambe tokasha hano meatu sakasaka hayo wapo mama yangu kwao mama yangu hano narurwe meatu sakasaka hiyo nkasha hano Tabora Igunga hayo ndipo nipo kulia sasa nikasoma pale ndipo maana naingia Igunga pale na miaka kama 11. Nimeanza darasa la kwanza nikiwa na miaka 11. Kwa hiyo huu ufupi usikuchanganye. Wengine wakionaga wanamjaji mtu kutokana na umbile. Mimi ni mkubwa sana. Ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa. Kwa hiyo ni umbile tu, ni mkubwa kiumri, ni mdogo kiumbile. Basi.
Watu wa Musoma ni kawaida yao kuwa wanapiga vigelegele au wewe tu mwanaume? Mimi yani kwa mara ya kwanza ndo naona sasa kigelegele ambacho wago unakipiga wewe sio cha kawaida kwa watu wa Musoma. Ni kawaida yenu au?
Mimi nikwambie kwamba unajua binadamu sisi katika jambo lolote kuna wale wateule walioteuliwa na Mwenyezi Mungu, alafu kuna wale wa vipaji vya kujifunza. Leo hii mimi najua wapo wengine watatokea na ni wengi wao wananifuata, bwana unafanyaje? Sasa mimi ninajitahidi kuwaelekeza, ila labda kwa sababu sikupewa karama ya ukufunzi. Maana kuna karama tofauti, talanta. Kuna talanta ya ukufunzi, kuna talanta ya matibabu, wale wanaotibu wanaitwaje sijui, tabibu sijui.
Tabibu.
Yes, of course. Kwa hiyo mimi nimepewa talanta ya kupiga kigeregere, nimepewa na Mwenyezi Mungu. Na mimi mwenyewe hata huwa sielewi ninafanya, yani huwa ni kwa nini, yani nimeweza weza, yani sielewi. Ila ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa na juhudi tu kuongeza kwenye biashara, ndio nikabuni hiyo na ikaja kweli. Kwa hiyo kuja kwenye Yanga yangu ikabidi niingize hiyo ili kusudi ujumbe uweze kuwafikia watu. Hivi just imagine ningezungumza tu Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, acha ituue. Kuna mtu angeelewa? Lakini Mungu akawa ameweka kitu cha ziada ambacho hicho kitu ukikifanya tu, yani ni kitu kwanza cha kipekee. Ni kitu ambacho yani mimi mpaka unajua hata kitu ukiwa nacho huwezi kujua thamani yake, ila kitu kikikutoka ndio unakuja kuijua thamani yake. Hivi kumbe hiki kitu kilikuwa cha muhimu eh? Dunia nzima mimi nina uhakika, na kama sina uhakika, hisia zangu zinavyonituma, hakuna mwanaume anayeweza kukigonga kigeregere hiki kama ninachokuwaga napiga mimi, kigeregere mujarabu.
Hebu tupe kidogo.
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah. Umeona mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi nakwambia hiki kigeregere ni kitu cha kipekee nchini Tanzania, ni kitu cha kipekee barani Afrika, ni kitu cha kipekee ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Isipokuwa yani, hebu leo niseme kupitia Laxy TV, hiki kigeregere jamani ni kitu cha kipekee nchini Tanzania, katika klabu ya Young Africans, ukoo wa Wambura Nyambese okekonga matiko nyansa karvirangusho mancha mahuntirienyi wankenya wambuki wa maro masago kinyeru wa Mungu niliyetungwa kwenye tumbo la mama yangu, mama yangu Pendo Mwanandekeja ali yuko kule Sakasaka Meatu, mama yangu penzi. Kwa hiyo mimi niwaambie leo hii kigelegele yupo, ila ipo siku kigelegele akija kuondoka, so iwe ni kwa kutaka au bila kutaka, kwa sababu naambiwa ukishazaliwa kinachofuata ni kufa. Kitu kama usipokisamini kikiwa hai. Kwa hiyo ina maana mnasubiri siku labda kigelegele ipo kwenye suti sasa ile ya mwisho sasa, na pamba mapuani, yupo kwenye jeneza sasa. Jamani alikuwa anapiga kigelegele jamani. Yani naongea kama vile nafurahisha, lakini inanikwangua kwenye roho. Kwa nini? Basi mimi niseme tu ya kwamba mimi ninafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu ameniamuru kufanya, na ndio maana hata ukija kwenye masuala ya wasemaji, ukimwangalia msemaji wetu
Haji Manara.
usiseme Haji Manara, yani sijui tuweke kaneno gani ka heshima, lazima uitamke kwa heshima yake. Haji Sunday Manara is not prophet, but Haji Sunday Manara can do many miracle.
Ndio.
Kiingereza hicho. Hivi ni kwa nini wewe ujiulize Manara akitamka kitu ni tofauti? Yani wewe utamke jambo na Manara atamke, au Ahmed Ally atamke jambo na Manara atamke vile vile. Lakini kwa nini anapotamka Manara linakuwa kama vile lina uzito fulani? Shida sio neno, ila neno katamka nani?
Tuambie inakuwaje?
Ndio ile nayokuambia, yani yule ni miongoni mwa wateule wa Mwenyezi Mungu walioteuliwa kwamba wao katika swala la usemaji, usemeaji wa kitu, na wao yeye yule kaletwa moja kwa moja kwenye swala la mpira, na ndio maana kauli zake kila akiongea inaonekana ni konki moja kwa moja, inaonekana ni konki kwamba na yeye sio yeye, ni Mungu. Kwa hiyo na mimi ninavyogonga kigelegele hivi watapiga, kwani si wanapiga wengi, wapo watu wanapiga, lakini kwa nini kigelegele tu kama kigelegele Anuari, mimi Wambura nikipiga kigelegele kwa nini kinaonekana ni konki? Kwa sababu ndio tumeteuliwa na Mwenyezi Mungu.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wanapenda sana, wanakuwa na mapenzi navyo, nimeona kwako pia ulivyo na mapenzi na Yanga. Nini kilikuvutia kuipenda Yanga?
Mimi kilichonivutia kuipenda Yanga mara ya kwanza kabisa, mimi nimekwambia Mimi nimezaliwa, babangu ni shabiki wa Simba. Vile vile kadhalika na mdogo wake, maana wao walizaliwa wawili tu kama Makinda Njiwa.
Kwa hiyo wote wanashabikia Simba
Wote wako Simba. Kwa hiyo ina maana mimi nilizungukwa na familia ya Simba Simba. Lakini sasa mimi nakumbuka ilikuwa sijui ni mwaka gani ule, acha ilikuwa ni kuna mahindi alikujaga mahindi ya njano. Acha kwenye uongozi wa mheshimiwa mstaafu, rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwa ni mstaafu awamu ya pili, nani Ali Hassan Mwinyi. Kipindi hicho bado tuko kijijini kule Sakasaka. Sasa tumeshatoka Musoma tumeenda Sakasaka. Haya, tukawa tunaishi kule kwa bibi ambaye ndio ukoo wa mama yangu mimi mzazi. Pale ukoo unaitwa ukoo wa Ndekeja pale Sakasaka. Sasa kipindi tunaishi hapo kaga kuna njaa fulani ilitokeaga, mahindi yaka serikali kama imegawa mahindi ya njano yale.
kwa ajili ya msaada.
Hasa miongoni mwa watu waliopata na sisi tulipata kwenye familia yetu. Baba akaleta mahindi, basi wakawa wanapika ule ugali. Ka ugali mara ya kwanza nikana jamani, ugali maana kananukia, ugali kunanukia vizuri yani. Basi wakati wanaupika ule unga, mwisho wa siku ukawa umeisha. Sasa siku ya siku nakuta mama kapika ugali wa udaga umechanganywa na mtama. Sasa mimi nikasema nikaa nalia, yani nimeshindwa sakula. Unajua tena Wakuria bana ndio hivyo. Nilichezea kichapo kwa baba, ila kawaida tu ndio hivyo. Yaani hawajuagi kubembeleza mtoto. Mtoto unabembelezwa kwa mabanzi. Kisha pigwa mbata mbili tatu hivi. Mbona wewe mwenyewe unalimega tonge safi tu na linashuka. Basi nikaa nalia, mama ndo anamwambia nikaa naambia mimi ugali ule wa njano ule wa rangi. He? Ndio ina maana kumbe unataka ugali wa Yanga. Sasa mama akawa anamwambia mwana eti hataki, eti anataka ugali wa mahindi ya Yanga, ugali ule wa Yanga. He, sasa nikasema huyu Yanga, ina maana kumbe huyo Yanga ndo huyo Yanga amewaletea watu chakula. Yaani mimi nikaa najua huyo Yanga ni mtu. Basi katika vile ikaenda hivyo, mara siku ya siku tunakuja kusikia Yanga Simba na Yanga. Sasa nikasema yaani Yanga kumbe anacheza hadi mpira. Basi mimi roho yangu ikawa ipo tu kwa Yanga Yanga. So nikamwambia mama, mimi namwombea huyo Yanga, huyo Yanga ashinde. Yaani kumbe Yanga anacheza hadi mpira. Yanga ana roho nzuri, anawapa watu mahindi, anawapa watu chakula. Na mimi nikikua mama, napiga naye story sana, namwambia mama, nikikua na mimi nataka niwe kama Yanga, nikujengee nyumba nzuri, nikununulie gari, nikununulie pikipiki, hivyo yani story hizo sasa. Basi mama akawa anacheka tu hii. Mwisho wa siku sasa nakuja kusikia Yanga tulifungwa hiyo mechi na navyohisi, navyokumbuka. Sasa watu wakawa wanashangilia huko. Sasa mimi sielewi, naona wanashangilia na mimi nimo. Mwisho wa siku nasikia Yanga kafungwa. Leo basi nikaa naumia. Baba wewe mbona umekaa kaa kinyonge nyonge hapa, nini shida? Hebu nyanyuka nenda kwa mamako huko. Sasa huyu nini huyu? Nini? Basi unabidi ulazimishe kuchangamka hata kama yani kaloka nauma hapo. Mimi nikijua huyo Yanga ndo kafungwa na nani? Na huyo Simba. Najua hao ni watu. Roho inaniuma. Sasa baadaye tukawa tunaendelea hivyo hivyo. Ndio nilivyokuja kutoka kule, nimekuja Tabora Igunga hapo, nimekaa kando kuja kuanza shule ya msingi, tunaenda shule hapo ndo nasikia Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba na Yanga. Kumbe Simba na Yanga ni timu. Basi mimi ni Yanga. Yaani kwa hiyo chanzo cha kuipenda Yanga ni yale mahindi na Yanga mimi nilikuwa najua ni mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo nikawa Yanga Yanga hadi shuleni pale tunasoma, watoto wengi wakawa na wenyewe Simba sijui nini Yanga walivyo. Kwa hiyo na mimi ndo nikawa najua kumbe Yanga ni timu. Ndio chanzo cha kuipenda Yanga.
Na familia yako sasa hivi mapokezi yao yapoje baada ya kujua kwamba sasa hivi mtoto wetu bwana anaitwa Kigelegele ni kutokana tu na mapenzi ya timu yake ya Yanga? Ipoje hii kwenye familia kwa upande wako?
Mama Yesa alikuwa kwanza, kwa upande wa mamangu yeye alikuwaga yupo yupo tu. Ikishinda hii, hiyo hiyo.
Ikifungwa hii hayupo hivyo. Ila baada ya mimi sasa kuwa kwenye rasmi humu, naye tayari kashaungana na mimi, ila baba ndio bado ubishi ubishi, yeye anakomaa na timu yake hiyo. Na mama yuko upande wangu, nafurahi kwa kweli na enjoy.
Kwa hiyo mama yupo upande wa mtoto.
Na nimeendelea kuwavutavuta mpaka wadogo wadogo zangu wale ambao kwa wanalazimisha ambia nye nini kwa sababu ishakuwa.
Wadogo zetu wapo wangapi wadogo zetu?
Sisi tuko tumbo la mama yetu tumezaliwa watoto 7.
7. Kwa hiyo
Na mimi ndio first born. Naona na wadogo zangu nikisimama nao hapo naweza kusema labda ndio kaka zangu. Kutokana na umbile mimi kidogo umbile langu la kina Kibwana Shomari, you know. Hivyo.
kwa wadogo zako hujapata mtu ambaye wa kuwa naye timu moja?
Nimeshampata Waitango, yupo Yanga, Wambura naye Yanga, ila Agati ndio kidogo yeye alikuwa bado ana yani nimewahamisha wengi. Yani baba kule, baba yani kabaki sijui na watatu tu. Kwa sababu mimi Waitango, Gati, Limbe, Gideon wote sisi ni Yanga. Yeye baba kambulia Gati na wengine ambao ni watoto ni wadogo zangu upande wa mama yetu wa kambo. Maana baba alioa wanawake. Kwa hiyo wale kule hivyo hivyo naenda na wadogo wadogo hasa. Maana hao wawili hao na nyewe naangalia namna. Mmoja huyu ndio mbishi na kile ukimwambia wewe Simba sijui nini sasa ila ngoja awamu hii. Sasa tunachokifanya nikienda nachukulia tu jezi zawadi hiyo. Zawadi hivyo basi wanaenda na nani.
Ndio.
Yote kwa yote mimi niseme tu chanzo cha kuipenda Yanga ndio hicho. Na wazazi sasa hivi wameshazoea. Baba kwa mfano, baba alikuwa ananitania tu kipindi cha nyuma hiki tunafungwa fungwa, oh yeah, hii Yanga utaniulia mtoto. Ngambia hamna. Mbona ndio nimependa sijui ile. Sasa hivi yeye mwenyewe tu anaona ilifikia tu aniache tu sasa. Haya yeye ni kucheka tu, kucheka tu hivyo. Ndio hivyo sometimes na hata yule anamchukulia hata na yeye jezi za Simba nampelekea. Maana ndio maana huwa nawaambia kwamba mpira sio wadui, mpira sio wasama. Na sikulazimishi wewe kuja Yanga. Ila utamu wa Yanga utakufanya mwenyewe tu unavutika utahamia kwetu sisi.
Muda wa kutenganisha, muda huu nifanye kazi zangu, muda huu nifanye mambo ya Yanga. Unawezaje kufanya hivyo vitu viwili kwa wakati mmoja?
Ndio maana kila mwanamume na ataambatana na mke. Mwanamke naye ataambatana na mume. Kwa mimi ninapokuwa kwenye mambo yangu, mke anasimama, na ninapopata nafaa muda kidogo na tulia kama hivi sasa hivi ligi kama hivi unaona imesimama, kwa hiyo ndo nakuwa narekebisha rekebisha ile yale mapengo mapengo ambayo naona hapa. Naona siku hizi kidigitali naweza nikawa nipo Kigoma lakini kila kitu kiko hapa bwana, hivi na hivi na hivi na hivi, leo kazi imeenda hivi hivi hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tunaweka sawa tu.
Wewe unaishi Tegeta, lakini kila mchezo ambao Yanga inakuwa ikicheza, iwe mkoani iwe wapi, lakini kigelegele wa Yanga lazima tumuone. Na gharama zile nauli ambazo za kwenda kule mkoani unakuwa unatoa mfukoni au inakuwaje?
Mimi kiukweli nisiwe mnafiki na nisiwe muongo na nisipindishe pindishe maneno. Mwanzo ndo nilikuwaga napata tabu sana, ila kwa sasa hivi kidogo imekuwaga na unafuu. Sio kila unaponiona nimeenda kwa gharama zangu mimi mwenyewe, ila sana sana huwa nasafiri kwa nguvu pia za wadau, na kutokana na kile ninachokifanya ndani ya Yanga imepelekea watu wengi kujua thamani yangu. Kwa hiyo unakuta sometimes, kwa mfano ukiangalia mechi ya Kigoma, Kigoma katika mashabiki wote wale tunaofahamika wale wengi wote, Kigoma aliye kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma nilikuwa peke yangu mimi mwenyewe. Nimeenda mimi mwenyewe peke yangu kutokana na hivyo wadau kufahamu umuhimu wa kile ninachokifanya.
Kwa hiyo wadau wenyewe ndio wanajichangisha, wanachangia nyewe mnaenda.
Wao wenyewe unakuta mtu unaweza kupigiwa simu kigelegele, bwana unaongea na mtu fulani kutoka sehemu fulani, vipi? Yanga inakuja labda Mwanza, mbona vipi unakuja? Naam nakuja, ila ndio hivyo sijajua na kuja vipi, ila mambo yangu bado hajakaa vizuri, ngoja bado najitafuta tafuta. Basi washangaa tu wakwambia bana usijali, wewe njoo. Mara Labda nauli wanajichanga changa watu, yani ni ile tu kwamba sawa mpo wengi, je, na tunafanya vingi kweli kwenye klabu yetu, lakini kuna ile ambayo unakuta kuna cha ziada. Kwa hiyo mtu anakuwa anavutiwa ile akiniona pale kwenye uwanja.
Kwenye jukwaa umesimama pale unashangilia.
Na mimi na kwa mfano huwa ukiangalia huwa sana sana huwa tunaambatana na Makianga, na ninapokwenda kule sisi tunapoingia uwanjani ambacho labda tumewazidi wenzetu kidogo ni kwamba tukiingia uwanjani asilimia kubwa huwa tunawaamsha kwanza watu, tunaingia, tunaongea, tunatembea kwenye majukwaa, amsha amsha, piga shangwe. Kweli ile sasa ile watu ndio wanavyotaka vile kwamba wewe tunakuangalia. Usiwe shabiki wa Instagram au wa mitandao ya kijamii tu. Je, kwa wale ambao unatakiwa ule ujumbe wako ufike, je, unaufikisha vilivyo? Huwa nawaambia hata wenzangu wengine, unakuta sometimes na hii naiona hata kwa mashabiki wengi wa Simba, unakuta wakiingia uwanjani mtu anaenda anawahi tu kwenye benchi anasubiri labda kamera imulike sijui nini. Mwingine unakuta hata asipomulikwa na kamera utasikia na laumu kelele, kwani wewe umeenda kumulikwa na kamera pale? Na ndio maana mimi ninachotaka nikifika uwanjani nisalimie watu, wale watu wanawaona wanahitaji sasa wakusikie uwepo wako ule wa uwanjani. Ndio maana unakiingia pale mimi nakuwa naliamsha.
Pengine watu wengi wangependa kujua kutoka kwako wewe ambaye ni muhusika. Watu wengi wanakuwa na mapenzi na Yanga, lakini wamekuwa hawapo kama wewe unavyokuwa muda wote unakuwa umevaa jezi za Yanga. Yaani ukimwona kigelegele ujue basi umeiona t-shirt au umemwona suruali ya njano au umemwona kitambaa chako cha njano. Hii inakuwaje?
Yaani kwanza mimi nikiwa kwenye uzi huu, yaani sijui kwa nini, sijui ni mimi tu. Ndio maana mpaka hii sio wewe tu leo kuniuliza hili swali. Wewe tu wengi wananiuliza, yaani hata mtaani huwa wananiuliza. Yaani mimi nikiwaga kwenye nguo hizi yani nakuwaga na confidence sana. Ila
Unakuwa na
confidence ndio kujiamini eh? Kiingereza tushasoma sasa muda wa kuishangilia Yanga tu. Basi bwana. Unaona? Sasa yani mimi nikitupia kitu cha Yanga, yani najikuta sasa najiamini, unaona?
nguvu kama zote.
Yaani hapa penyewe naona kama hili kama linanibana bana hivi. Wewe ngoja uone. Nikilitoa utaona kuna vitu vinaongezeka yani. Unaona? Yaani kuna vitu vinaongezeka.
Ndio.
Sasa mimi nikiwaga hivi sasa hivi. Yaani hapo ndo najiona, yani naona kama ni wengine sijui mkivaa suti, sijui mkivaa nini ndo mnaona unajiamini. Yani sasa mimi hapa ndo nakuwa na yani ni muraha tu, unaona? Kwa hiyo mimi ninapovaa nguo ya Yanga, kwanza huwa ninasema mimi ni Yanga, sipendi kujificha cha kwanza. Ndio maana hata kipindi kile tulivyokuwa tunachezea za shingo za vichwa tukifungwa na nini, ndio kabisa nilikuwa yani ndio kabisa ndio naongeza mahaba mniue. Napiga yebo, traki, nini kila kitu cha njano. Ile hii inakuwa inaonyesha kwamba mimi ni alama ya Yanga. Nitabaki kuwa alama ya Yanga hata mpaka nitakapokufa, na hata kama nitakufa nitaacha historia. Basi jina langu pia litaandikwa hata kwenye historia za Yanga. Hilo no doubt. Hakuna shabiki ambaye amewahi kuleta kitu cha kipekee kwenye hivi vilabu vyetu au hata vya nje. Nani sasa? Kitu cha kipekee, kigelegele. Tulikuwa na mtu anakuwa anapiga kigelegele, huyu jamaa alikuwa hivi na hivi na hivi. Hizi historia mnazoziuliza sasa hivi hapa naelezea nimezaliwa wapi na nini. Ipo siku mtakuja kuisoma kama makala ya inayomhusu Nyambese Mwita Wambura almaarufu Kigelegele. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa hivi, yani mimi nakuwa ninaiwakilisha chama langu, naliwakilisha sehemu yoyote pasipo kujali. Unaona? Kwa sababu hata unaambiwa hata wahubiri unakuta wanahubiri sehemu tofauti tofauti, hajifichi. Sasa unajificha nini? Wewe umeshaletwa kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo basi onyesha uyanga wako. Kwanza mimi najimwamba fine na furahi, na nikiangalia kikosi langu sasa hivi lilivyoleta udhamini wangu wa GSM fantastic, angalia ilivyoleta wachezaji wazuri, wachezaji ambao yani hata Simba halali, yani kuchwa kutwa wanawaza, wana mpaka Yani walishindwa mpaka kufunga magoli. Sasa wakawa wanawaza jinsi ya kuizima staili ya mchezaji wa Yanga machachari Fiston Kalala Mayele, akibahatisha wao goli mara sijui anafanya fanya hivi, mara sijui nini, mara mwingine anataka mara yani ile yote ni kwamba ni stress, anatamani na yeye awe kama Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Yanga yangu hii inavyonipa raha, ninajisikia amani, siwezi kujificha sehemu yoyote. Mimi ni Yanga, niwe nimefungwa, niwe nimeshinda, kwenye raha nipo nayo, kwenye shida niko nayo, na nitabaki hivyo.
Kitu gani ambacho kinakuvutia kwenye kikosi cha Yanga hasa kikiwa uwanjani?
Mimi bana, kitu kinachonivutia sasa hivi vinanivutia vingi. Kwanza rangi yao wanaokuwa wamevaa pale uwanjani, yani mimi raha tosha sana, iwe ni kijani au njano. Alafu kitu kingine katika wachezaji wangu jinsi wanavyocheza, yani kila mchezaji anapambana, najua kuna mashabiki karibu milioni, maana kama milioni 25 hivi au 30 hivi ambao na kufuatilia nyuma. Kwa hiyo wanacheza, wanajua kabisa Yanga hii tushinde, lakini watazamaji wetu, mashabiki wetu waangalie macho, waangalie mpira, wapate matokeo na macho wapate burudani. Kwa hiyo zile 1 2 1 2 zikianza kugongwa zile sambusa chwa chwa chwa, Mwamnyeto sijui Jobu Kibwana nani pale, yani Kibangala sijui Kalala Mayele Mayele. Kwa kweli yani mimi nakuwa napata raha sana, raha sana, raha sana. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu, kikubwa ni kuiombea timu yetu, tuuombee uongozi wetu. Alafu kuna watu wengine wale wanaopenda kuharibu haribu amani kwenye raha. Najua ndio maana yani watu mkiwa na raha hivi, ka shetani naye anapenda yani naye kujibebisha bebisha tu ili mradi naye aonekane naye yupo, yani aonekane tu yupo. Sasa mimi nawaambiaje, tusitoe nafasi, tusiwape nafasi, maana kuna wale wengine wa roho unakuta jamani sijui nini mchezaji fulani sijui nini sitaki sijui nini, umtaki wapi? Au unaanza kumkosoa kosoa kocha, hey, kocha sijui ngaya pale angemfanya. Ungekuwa na taaluma ya ukocha wakati Yanga inataka kusajili kocha, ungeleta vyeti vyako, ungekizi vigezo, ungesajiliwa, ungepewa kazi, ungeifundisha Yanga. Kwa hiyo sisi hatujabarikiwa hizo fani za ukocha, hatujapewa karama za ukocha, hatujapewa talanta ya ukocha, tumepewa talanta ya ushabiki, kwa tusimamie kwenye ushabiki wetu hivyo.
Hivi karibuni kuanzia jana hadi leo kumekuwa na mazungumzo mengi sana wakimzungumzia mchezaji wa Yanga Dickson Job kwamba ni beki ambaye amekuwa hafanyi vizuri sana akiwa kimataifa, lakini akiwa Yanga anafanya vizuri. Wewe kwa upande wako unamzungumziaje Dickson Job?
Kimataifa afanye vizuri hivyo. Umeona kwanza shughuli aliyoifanya kwenye timu ya taifa jana. Nilishawaambia hao wanaosema hivyo ndio nimekwambia ndio ushetani wenyewe yani. Shetani anapenda kujibebisha bebisha kwenye amani, yani naye aonekane tu, yani ili mradi tu avuruge vuruge tu ile raha. Dickson Job mtoto mdogo lakini ana akili nyingi kuliko hata Maguire wa Manchester United. Manchester wangekuwa na beki kama Dickson Job, nadhani hata wangefika hata finali basi, kama wasingebeba kombe wangefika hata finali ya UEFA Champions. Kwa mimi niwaambia kwamba Dickson tusio wanafiki, Dickson Job yuko vizuri. Majukumu yote ya beki kama beki anayatekeleza. Msimjaji mtu eti mfupi sijui nini. Sasa kwani ufupi ndio nini? Angalia kazi, kazi anaimudu, kazi anaimudu. Kwa hiyo wale wanaokuwa wanaongea maneno hayo ni katika tu labda ile kumtoa, yani kumharibu kisaikolojia. Pengine wanamtamani, kwa wanavyomtamani wanatamani awe kwao. Kwa hiyo wanawa disappoint nyinyi huku mvurugane, alafu mumuone kwamba yeye sio sijui na nini, mtengeneze mazingira fulani vya kumchukia labda nini na nini, mumharibu kisaikolojia, kesho wamchukue wao.
Kwani hata ukirudi kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, kipindi anatoka Coastal Union anakuja Yanga, kwani wale watu ulikuwa unasikia vile vishetani kujinyanyua nyanyua, vinataka tu vionekane na vyenyewe, lakini Nondo akawa sisi tunapaisha paza sauti, baba piga mzigo. Angalia sasa hivi kila mchezaji wa Yanga wanamtamani wao. Dickson Job utasikia ndio hivyo, wanaanza mazingira pepe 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 pepe, kumbe wanamtaka. Haya, Bakari Nondo ndio yule pale, sijui nini, yule ni Simba, sijui nini Simba. Hakuna mchezaji hapa East Africa hii ambao hatamani kuchezea Yanga. Yanga sasa hivi kwanza, yani mchezaji mwenyewe anatamani kuwa Yanga, sio ile Yanga ya Chetuwe. Ile ya Chetuwe ndio ilikuwa bwana jamani usiondoke, bwana fulani enjoy hivyo. Ila Yanga ya sasa hivi mchezaji mwenyewe yuko, wewe jiulize, imagine tuna nani huyu Faisal Toto Abdalla. Faisali badala Faisal walikuwa wanamtaka Man U, walikuwa wanamtaka Faisal. Hasa Faisal
Bwana wewe, mbona sasa tuna taarifa hizo?
sasa si unamegewa hizo za ndani ndani, unapenyezewa kidogo kizuri kula na mwenzio.
Hey.
Mimi bwana, mimi friji langu aligandishi. Compressor imepata short. Kwa hiyo bwana mimi nimekaa nalo, lakini imebidi tu niseme. Faisal Toto Abdalla walikuwa Man U wanamtaka. Haya, Madrid offer, PSG nayo offer. Sasa tukawaza hii kwa sababu sisi ni mabingwa, machampion, tumeshachukua nini ili NBC tunabeba asilimia 99.99, bado nukta moja tu ile ambayo ndio tunaenda kucheza na Coastal Union tarehe 15 tunakamilisha. Sisi ni machampion. FA ndio hiyo tayari, yule aliyekuwa analeta kisebengo kidomodomo, piga mdomo, sasa hivi amevimba mdomo kwa hawezi hata kuongea. Haya, tunamsubiri tu huyo Coast. Kwa hiyo sisi niwaambie huyu Faisal tumuona bora aende wapi? Real Madrid pale kwa championi mwenzetu, kabeba UEFA, mambo ni mukide. Kwaona Faisal akiwepo pale, wamemlilia sana pale, oh, Mani jamani, huyu jamaa sio forward, lakini kwa kweli anakosha, anakonga roho, anakosha moyo. Tuna kaambia mtatusame hivyo. Kwa hiyo hayo masuala ya kumwambia Dickson Job sijui na nini na nini, huyo ni shetani tu, roho za ushetani kujibebisha bebisha kwenye amani na yeye aonekane naye yupo.
Hebu kwa ufupi zungumza tu kama mwanamichezo.
Yeah.
Juzi mtani wenu hapa ameachana na kocha wao mkuu ambaye walikuwa wanamtegemea ndo ameweza kuwafikisha hadi nusu fainali ya kombe la shirikisho. Wewe unamzungumziaje kocha Pablo?
Sio kwamba namkaanga, ila kwa kweli Pablo bwana, wewe wakati unasajiliwa pale Simba walichokuwa wanahitaji wao, walikuwa wanataka wavuke nafasi ile waliokuwa kama ni hatua makundi, walikuwa wameshafika hatua sasa ile ya makundi wao walitaka wavuke waende hadi fainali. Kwa hiyo wameona haujafikia kile walichokuwa wanakihitaji, ndio maana wakaachana na wewe. Sio kwamba nakukaanga labda ukaniona na roho mbaya sijui mimi sijui nini, hapo ndo
Alikuwa ni aina gani wa kocha kwa upande wako?
yule kocha niseme tu labda waliomsajili. Yaani eti mimi kisa nimepiga picha na Diamond basi. Huyu yuko Wasafi. Tayari naona ni huyu atakuwa ataweza kuiongoza talent ya music. Yeah, alikuwa Wasafi. Yule hakuwa Madrid. Yaani yule sana sana yani alichokuwa amevaa labda ni kwa kuwa alikuwa amevaa nguo za nyumbani, kapiga picha na kocha Zinedine Zidane. Sasa wenzetu mlivyoona tu ile Zinedine Zidane hapa pembeni. Sasa hebu fuatilia ile picha wakati Pablo anapiga picha na nani na Zinedine Zidane. Nenda kahakikishe, fuatilia ile picha. Wakati wanapiga picha kuna kama uzio umetenganisha hivi. Kuna uzio au Kiswahili kingine wanasema wigo. Ule wigo uliokuwa umewekwa hivi, Zinedine Zidane kocha sasa wa Real Madrid akawa amesimama hivi. Huyu ndugu yetu ambaye ndio wamemsajili, wamempa kazi kutokana na picha kasimama pale anapiga picha sasa na Zidane ndio kama amekaa hivi. Amekaa hivi. Alafu huyu aliyepata kazi kwa sababu ya picha akakaa tena, ukiangalia sura imekaa kiuoga kabisa. He, wenzetu nao ndio hivyo, kuletewa picha tu. Yes, I'm a coach, professional pressure coach from Real Madrid. Wapi sasa? Na ka Kiingereza wenzetu ndio hivyo, wamejaliwa ka Kiingereza ka uongo na kweli, janja janja sijui nini. Mkakimbilia kumsajili Pablo, umepiga umekula umelamba dume baba. Kama ni mshahara umeshakula hela zao. Kwa hilo nakupongeza, ujanja ujanja. Kwa hiyo mimi ndio maana nasemaje, mimi Yanga tuko vizuri kuanzia management mpaka wale wanaokuwa unapotaka kusajiliwa watu wanachunguza kweli, unaona. Kwa hiyo sio tu unamsajili mtu kisa kapiga picha tu na Diamond, kapiga picha sijui na Rick Ross, yeah. Kapiga picha sijui na labda nipige picha na yeah babe, picha jaribu, yani maybe basi ingekuwa hata labda ni clip ka clip kidogo ningejipa matumaini. Sasa hata yani picha kweli, picha kweli, picha. Mimi nimepiga na mnazi hapa, kwa hiyo mimi ndo naijua minazi, sijui mkulima wa minazi. Hakuna. Mimi ile ni picha kidogo, ka video kangekuwepo ka video hapo labda mngeleta ushawishi. Kwa hiyo yeye kapiga picha akikuchanganya lugha zao za Spain huko, basi mkaona yeye tayari mule mule.
Sawa Kigelegele, tumalize.
Mungu anakuona uliyemleta Pablo, Mungu anakuona umeumiza roho za watu. Wewe sio kwa wafanya wenzako wametoka kwa, ila ndio hivyo, mwisho wa siku ameangukia hapo, watu wanalialia tu, wanasubiri huruma, sijui mimi mpaka labda nije niwe sijui rais wa TFF sijui lini mwaka gani. Yeye kubeba ubingwa ni ndoto.
Sawa.
Mashabiki
Sawa Kigelegele, tumalizie hapa swali la mwisho. Yanga tarehe 15 anakutana na Coastal Union, mchezo ambao utakuwa ni muhimu sana kwa Yanga, ambapo kama akishinda ataenda kutangaza ubingwa wa msimu huu, na vile vile tena watakutana kwenye FA na hiyo hiyo Coastal Union. Unazungumziaje mchezo huo wa Yanga dhidi ya Coastal Union wa tarehe 15?
Wanayanga wenzangu, tunakwenda kucheza mechi ya hiyo tarehe 15 dhidi ya Coastal Union, na Coast ndiye anaenda kutukabidhi ubingwa. Yani mara he tunachukua kwenye NBC tunaye yeye, FA pia tunaye yeye. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wenzangu wa Young Africans mlioko, kama mechi itachezwa dimba la Benjamin Mkapa, kama itapelekwa labda Tabora au wapi, ninawaomba Yanga huu mchezo utakapokwenda kucheza, wale mashabiki wa mikoa ya jirani kwenye mkoa ambao Yanga itacheza, tunawaomba ukipata nafasi fika uwanjani kwa ajili ya kuwapa hamasa wachezaji wetu waweze kupata ushindi mnono, maana kushinda tutashinda, lakini mpira una mambo mengi, na ndio maana huwa ninaendelea kusisitiza, ukiwa kama shabiki ni mchezaji wa 12, unapokuja uwanjani inatakiwa na wewe ushiriki katika dakika 90. Usimwachie tu Mayele afanye yake, usimsusie tu Dickson Job afanye yake, usimsusie tu Bakari Nondo Mwamnyeto afanye yake, usimsusie tu Bwana Shomari afanye yake, usimwachie tu Yannick Bangala Litombo afanye yake, usimsusie tu pale Jesus Morocco, usimsusie tu Makambo, sijui usimsusie tu Diarra Msheri. Hivyo inatakiwa na wewe kama shabiki, kama huwezi kupiga kelele kama akina Kigelegele tunapoingia uwanjani, peleka peleka peleka, sijui nini, huwezi. Unaweza ukashiriki dakika 90 na wewe kwa kupiga maombi. Umetulia zako kwenye kiti chako, lakini unapiga nini? Maombi. Mungu Baba isaidie Yanga tupate matokeo mazuri, tusonge mbele. Amina. Huwezi kupiga kelele jamani, hata kuiombea Yanga kweli. Hivyo ninawaomba na wewe ambaye utaishiriki labda kwa ukiwa nyumbani, kikubwa dua, tumeanza pamoja tumalize pamoja. Yanga bingwa 21 22, Yanga bingwa FA, Yanga bingwa NBC. No doubt is ni jambo la muda to time, you know what I'm saying? And I'm considering about the mambo ya hapa.
Hiki ni kitambulisho changu, ni kadi yangu ya wanachama. Nyambese Wambura, majina yangu niliowaambiaga, wengi mmezoea Kigelegele, Kigelegele. Kwa hiyo ukiniita Nyambese utakuwa bado hujakosea. Hii ndio jina langu nilopewa na wazazi wangu na ndio majina ambayo yanatambulika katika vitambulisho vyangu vyote. Nyambese Wambura. Kwa hiyo hii ni kadi yangu kabisa ya wanachama, ninajimwambafai, ninafurahi na ninapokuwa popote pale, ninapokuwa ninabishana kwa vigezo. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kama unavyoniona hapa, Nyambese Wambura kwenye kadi yangu, muonekano wa mbele, picha ndio hii hapo, sura yangu handsome kabisa. Hii ni picha ya kipindi hiki cha mateso. Sasa basi wacha tu enjoy. Labda mwingine anaweza akasema oh, Kigelegele kapata kadi labda kwa msimu huu tu kwa sababu Yanga iko vizuri. No, nishakwambia mimi Yanga niko nayo kwenye raha na shida. Unaiona hii kadi hii hapa, hii ni ya mfumo uliopita, mfumo ambao tumeachana nao na kuingia kidigitali. Hii hapo majina yangu ndo hayo hayo, Nyambese, hiyo M katikati ni Mwita, mwisho hapo namaliza na Wambura. Hii ndio ilikuwa kadi yangu ya msimu uliopita, mfumo wa kipindi kile ya wacha ituue. Angalia hata hiyo sura yenyewe, angalia kidogo kama tu vitamini ilikuwa imepungua kidogo.
Bwana Kigelegele sio tu shabiki bali ni mwanachama kabisa wa Yanga.
Ni mwanachama, ni shabiki na mwanachama wa Young Africans. Ila ndio hivyo, wengine tumeumbwa hatujajaliwa masuala ya kujimwambafai mwambafai, kila saa unajitutumua tutumua, haina maana. Muonekano wa nyuma ndio ulikuwa hivi, hizi ya kadi ya zamani, umeona muonekano wa nyuma. Ila kwa kadi ya sasa hivi, muonekano hii kadi yetu mpya sasa hivi, muonekano wake wa nyuma kama unavyoona hapa, ninaigeuza gusi, geuza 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 geuza, unaiona kadi muonekano wa nyuma, kadi mpya hii hapa. Na unaona hapo kuna hiyo picha unayoiona hapo ni jengo letu, jengo maana lile wale wenzetu hata jengo lao wakati sere maana kwanza hata kwenye ukiliweka hapa sijui kama linapendeza, limepauka pauka I love you Yanga kwa maneno na vitendo. I love you Yanga kwa maneno na vitendo, kwa shangwe na vitendo, sio maneno tu. Tuendelee kujisajili kupata kadi ya wanachama. Kilinet wako vizuri, wanaendelea kuhakikisha kila aliyejiandikisha apate kadi yake. Mimi Kigelegele nimeshajisajili, nimepata kadi yangu. Wewe je, unangoja nini? Fiston Mayele, tunatetema ukiwa na kadi. Ukiwa na kadi. Hata pale unapoingia uwanjani unaponyanyua kwapa, maana siku hiyo yani sipati picha siku ya kunyanyua kombe. Yani ni mwendo wa kunyanyua kombe siku hiyo. Mambo ni raha. Wale wenzetu mtanyanyua mnachokitaka, maana kila mmoja anasajili anagombania anachokitafuta kwenye msimu. Sijui anatafuta. Wenzetu walikuwa wanatafuta nafasi ya pili, sisi tulikuwa tunatafuta ubingwa, tumeshakuwa mabingwa. No one like Yanga, we are young Africans. Daima mbele, nyuma mwiko. Let me tutoa salamu kwenye tawi la Yanga pendwa lililoko nchini Marekani, jimbo la Wisconsin. Ninasema kwamba tunawashukuru sana ndugu zetu. Sisi tupo. Kaka mkubwa Gerardi, kaka Tipe Fogo kama kawaida ni yule yule ndugu yenu Kigelegele. Kwa raha zetu.
Shukrani sana Kigelegele.
Yeah baba. Hey, Laxy TV inapenya mpaka Marekani, you know what I'm saying? Yes. Laxy TV. Oh, Laxy TV inapenya mpaka Marekani. Everything is alright. Iyo, Laxy TV. Laxy TV inapenya mpaka Marekani. Everything is alright. Yeah.
Shukrani sana.
Na mchezo nini?
Majirani!